Hello, habari. Mimi kwa majina naitwa Dr. Merry. Karibu sana. Nashukuru Mungu siku ya leo. Mungu kaniamsha salama. Na imani na wewe huko utakuwa ujambo, heri ya mwaka mpya. Karibu sana katika darasa hili. Kama wewe ni mara yako ya kwanza unatazama video hii, na kuomba subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zangu pale ambapo natoa video mpya, basi unapata taarifa ya somo jipya. Na kuomba ushare video hii na pia ulike na kucomment. Unaruhusiwa kutoa maoni yako katika darasa hili ambalo nitakufundisha sasa hivi. Huu mmea unaouona machoni, huo mmea unaitwa ulimi wa mama mkwe. Kwa jina lingine tunaita plant snake. Yaani ni mmea unaofanana na nyoka. Huu mmea unapatikana sehemu nyingi sana Tanzania na nje ya nchi, na pia kuna mingine inapandwa kama maua, lakini huu unaouona huu hapa ndo original wa porini. Huu hapa ndo original wa porini. Una kazi nyingi sana, una kazi ya kutibu kwa kutumia mizizi, lakini mimi nitakufundisha namna ya kutumia hayo matawi yake katika kutibu maradhi ya maumivu ya miguu. Unasumbuliwa na miguu muda mrefu, umehangaika kwa kutumia dawa mbalimbali, umeshindwa kupata utatuzi, basi haya majani yake haya unayoyaona marefu hayo utayatumia kupakaa. Utatwanga kwanza, utwange upate maji maji yake. Maji maji yake utachanganya na chumvi ya mawe kidogo, utaweka kama kijiko kimoja cha chumvi ya mawe, utachanganya humo na huo mchanganyiko wako wa kutwanga kwenye kinu. Ukishamaliza kutwanga, utaweka kwenye kopo yakiwa maji maji hivyo hivyo pamoja na huo mchanganyiko ya chumvi ya mawe. Utakuwa unapaka kwenye miguu inapokuuma, miguu ambayo inawaka moto au mguu umekuvimba, basi utapakaa. Utakuwa unapakaa asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7. Unafanya zoezi hilo kila siku. Unapakaa miguu yako, unaichua, unaichua, unaichua miguu yote mpaka kwenye vidole, mpaka huku kwenye uvungu wa mguu, kwenye ukanyagio, kwenye unyayo. Utakuwa unapakaa kote sehemu ambazo kuna maumivu au kumevimba. Basi utaweza kuondoa tatizo la maumivu na kupunguza kabisa au na kupona kabisa. Hizo ndo faida za matumizi ya majani ya ulimi wa mama mkwe. Mmea huu unaitwa ulimi wa mama mkwe. Kuna majina mengi sana, kila kabila na majina yake, lakini mimi naufahamu kwa jina hilo. Kama wewe unaufahamu kwa jina lingine, basi nashukuru, utumie, utakusaidia. Utakusaidia kutatua changamoto zako za maumivu ya miguu. Huu mti una kazi nyingi sana unaouona. Una faida nyingi, tunautumia kwenye kazi mbalimbali za tiba asili. Tunatumia kwenye kazi kila aina ya kazi ya tiba asili, tunautumia huu mmea. Kwa hiyo utumie na wewe ukusaidie changamoto yako ya maumivu ya miguu ili uweze kupona. Unayoiona mizizi yake, mizizi yake ina faida kwenye kutatua changamoto ya minyoo. Kama unasumbuliwa na minyoo, basi hiyo mizizi ya huo mmea utaing'oa, utaikausha, utatengeneza unga unga wake, utaitwanga upate unga unga wake, utakuwa unalamba. Utakuwa unalamba kwa ajili ya kuondoa minyoo tumboni. Kama tumbo lako linajaa gesi, basi hiyo mizizi yake, unga wake utakusaidia sana kwenye kuondoa minyoo tumboni. Hizo ndo faida za ulimi wa mama mkwe katika kutatua changamoto za maumivu ya miguu na kutatua changamoto ya minyoo. Kama wewe ni mara yako ya kwanza unatazama video hii, na kuomba usubscribe, na pia kama wewe ni mara ya kwanza Una like na kucomment, nashukuru. Karibu sana uendelee kupata madarasa kwenye chaneli hii ya Dr. Merry. Utapata mengi mazuri, utajifunza yenye faida usiyoyajua katika ulimwengu wa tiba asili. Katika ulimwengu kuna mambo mengi tutafundisha ya asili, mambo ya kale, mafundisho ya kiroho tutafundisha humu. Kwa karibu sana, na kama unahitaji tiba asili, changamoto yoyote ya maumivu kwenye mwili, una shida ya nyota, una shida ya kutafuta kutengeneza mvuto kwenye mwili, basi usisite kunitumia ujumbe au kunitafuta kwenye namba hii ambayo nitakutajia hapo, namba ambayo ni WhatsApp, inapatikana na kawaida. Uwe nje ya nchi, uwe Tanzania, uwe sehemu yoyote, utaweza kunipata na tutawasiliana kwa ushauri. Kama unahitaji dawa, unahitaji mafuta ya mvuto, unahitaji chochote kuhusiana na changamoto yako, basi tutaweza kuwasiliana vizuri na tutaweza kuelekezana vizuri. Andika namba hiyo, alama ya kujumlisha 255 787 23 20 81. Hii ni namba yangu inapatikana WhatsApp na kawaida. Na kuomba subscribe chaneli hii ili wa kwanza kupata taarifa zangu. Asante sana na.